Mkoani Geita, watoto wawili wa familia moja katika kijiji cha Mwabagaru, kata ya Buseresere, wilayani Chato wamefariki dunia, huku wengine watatu wakiwemo mama yao mzazi wakilazwa katika kituo cha afya Bwanga baada ya mama yao mzazi kuwanywesha sumu ya kuulia wadudu wa mazao kwa madai ya ugumu wa maisha kwa kushindwa kuwahudumia.
Watoto walioonyeshwa sumu ni Jeni Mgema miaka 12, huyu asomi shule. Mwingine ni Grace Leni miaka 10, hasomi. Mwingine ni Grandi Manyama miaka 5, hasomi. Kati ya watoto hao watano walioonyesha sumu, watoto wawili wamefariki, ambao ni Jeni Mgema miaka 12 na huyu Janet Mkama mwenye miaka 2. Yeye mwenyewe alikunywa sumu, amelazwa kituo cha afya Bwanga, hali yake sio nzuri.
Huko mkoani Kagera, jeshi la zimamoto na uokoaji limefanikiwa kuokoa maisha ya mtoto mchanga ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa siku 3 aliyekuwa ametumbukizwa na mtu ambaye hajafahamika kwenye shimo la choo lenye urefu wa zaidi ya mita 20 cha shule ya sekondari ya Rukajange iliyoko kata ya Bugene wilayani Karagwe.
Tulipofika kwenye tukio hilo, tulimkuta huyo mtoto mchanga yupo kwenye shimo akawa analia. Tukishirikiana na askari wenzangu pamoja na wananchi na raia, tulivunja choo hicho. Baada ya kukivunja choo hicho, tukachukua vifaa vyetu vya zimamoto na uokoaji. Na mimi niliingia ndani mule nikamtole mtoto.
Ndo tukakimbia kwenye eneo la tukio, tukakuta kweli kuna mtoto analia na ni sauti ya mtoto mchanga. Basi hapo hapo tukaanza mawasiliano kwa ajili ya uokozi, zimamoto, na kwa haraka sana wamefika.
Kweli tunakiri kupokea mtoto ambaye kwa kukadiria ni kama ana siku 3. Tumeambiwa kwamba alikuwa ametupwa kwenye shimo la choo.
Tukielekea mkoani Morogoro, watu 14 wakazi wa wilaya Gairo wamehukumiwa kifungo cha miezi 6 jela kila mmoja, wakituhumiwa kuvamia kituo cha polisi Gairo na kufanya fujo kwa kurusha mawe kwa lengo la kuwatoa mahabusu watatu waliokuwa wakituhumiwa kuhusika katika tukio la mauaji ya mwendesha pikipiki Zakaria Simon Sewando.
Na watuhumiwa 16 wamefungwa jela miezi 6 kila mmoja kwa kufanya fujo kituo cha polisi. Kufuatia fujo hizo, askari walilazimika kutumia mabomu ya machozi ili kuhami kituo na kutawanya kundi hilo. Pia pikipiki 14 na basikeli 2 nazo zilikamatwa kutoka katika kundi hilo.
Tukamilishe na mkoani Njombe ambapo watu wawili wamefariki dunia kwa kujinyonga kwa kutumia kamba ya Manila, huku moja ya sababu ikitajwa kuwa ni msongo wa mawazo unaotokana na changamoto za maisha.
Huyu kwa anafanya kazi ya kumsaidia baba yake anaitwa Mzee Anderson kuuza duka eneo la sokoni Makambako. Kilichotokea cha ajabu ni kwamba baba katika kuangalia mahesabu ya duka aliyaona mahesabu hayaendi vizuri, na matokeo yake usiku wa jana alimuona mtoto huyu. Kitendo kile kilimkasirisha, na matokeo yake mtoto huyu akachukua maamuzi ya kujinyonga. Akiwa amejinyonga eneo la jikoni.